Hello guys, karibuni kwenye chaneli yangu hii mpya ambapo tutakuwa tunajifunza vitu mbalimbali. Usisahau kushare, kusubscribe na kulike. Pia turn on notification kwa ajili ya kupata notification kwa ajili ya video zangu mbalimbali nitakazokuwa nikishare na nyinyi. Leo tutajifunza kupika keki kwa njia ya kawaida kabisa bila kutumia kitu chochote kile cha kutumia umeme. Tutatumia njia ya kawaida kabisa. Kwa nitakuwa na mahitaji yangu kama unga kilo 1, na pia nitakuwa na sukari yangu nusu kilo. Nitatumia mayai 15 kwenye keki hizi, na pia nitakuwa na Blue Band kama nusu na robo. Mchanganyiko wangu nitatumia kuchanganya kwenye beseni pamoja na mwiko. Nitaanza kuchanganya Blue Band pamoja na sukari, ambapo sukari hapa mimi nilipima vijiko 15 sawa na idadi ya mayai, ili sukari isije kuwa nyingi zaidi wala isije kuwa chache zaidi kwenye keki yangu. Keki yangu tu iwe na ladha nzuri, ambapo isiwe na sukari nyingi sana ile ya kukinai, na ndio maana nimeamua kupima vijiko 15 sawa sawa na idadi ya mayai. Nitaanza kuchanganya mchanganyiko wangu huo wa sukari pamoja na Blue Band. Nitachanganya vizuri kabisa, ambapo ninatakiwa nichanganye mchanganyiko wangu huo uchanganyike vizuri hadi rangi hiyo unayoiona ya njano njano iweze kuisha, yaani ibakie rangi nyeupe kabisa katika mchanganyiko wangu huo wa sukari pamoja na Blue Band. Nitachanganya kutumia mwiko, sitotumia hand mixer, nitatumia tu mwiko wa kawaida. Nitachanganya mchanganyiko wangu huo vizuri kabisa hadi uchanganyike. Kwa wewe ambao hauna hand mixer, unaweza kutumia mwiko tu na keki yako ikajichambua vizuri na ikawa nzuri kabisa, na wala sio kazi ngumu. Kuchanganya hapo inachukua kama dakika 5 hivi, 6 hadi 7. Mchanganyiko wangu utakuwa hivyo, na hapo utakuwa tayari Blue Band pamoja na sukari. Nitaanza kupasua mayai yangu. Nitapasua kwenye chombo kingine tofauti na kile ambacho kina mchanganyiko. Nitapasua mayai yangu yote 15. Hapo utapasulia pembeni ili kuzuia kuweka hayo maganda ganda kwenye mchanganyiko wako ule. Nitapasua hadi mayai yangu yote yaishe. Mayai 15 ndio ninayotumia kwenye keki hizi. Alafu nitachukua mayai yangu nitayachanganya kwenye ule mchanganyiko wangu wa Blue Band pamoja na sukari. Nitachanganya vizuri kabisa, vizuri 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 hadi mchanganyiko wangu uwe vizuri, yani uchanganyike vizuri, uwe kama uji vile, uwe kama maziwa, yani niseme hivyo, ambapo patakuwa hamna chenga yoyote wala mabonge bonge yoyote. Kama una blender ile blender ya juisi, unaweza ukaweka mchanganyiko wako huo kwenye blender ya juisi na ukachanganya mchanganyiko wako ukawa vizuri kabisa. Kwa mchanganyiko wangu ndo uko kama hivyo. Baada ya hapo ndipo nitachanganya na unga wangu ule kilo 1, lakini mimi hapa nilipima vijiko 30 vya chakula ndivyo nitachanganyia humo kwenye unga, kwenye huo uji wangu. Kwa nitachanganya vizuri kabisa. Nitachanganya vizuri, yani hakikisha kwenye kuchanganya kwako huo unga pamoja na huo uji, yani uchanganye hadi pasionekane vile vidonge donge vyovyote, kwa sababu usipochanganya vizuri keki yako haitojichambua vizuri na wala keki yako haitakuwa vizuri, itakuwa ndani ndani kama vile ina maugali ugali. Kwa changanya hadi iwe kama hivyo, unaona? Uji wangu uko vizuri, hauna vile viugali ugali kwa ndani hata kidogo. Umekuwa smooth kabisa. Hapa mimi nitatumia baking powder yangu ambayo ni chapa maandashi, sitotumia ile baking soda ya keki. Hii unaweza kuchanganyia na keki yako ikawa vizuri tu, ikavimba vizuri na ikashambuka kwa ndani vizuri. Kwa hiyo nitachanganya hiyo baking powder pamoja na huo uji wangu wa mchanganyiko wangu wa hivyo vitu vya keki nilivyochanganya.
Tachanganya vizuri kabisa, yani uchanganye, hakikisha hiyo baking powder imeenea kwenye uji wote, ili yani keki yako isije ikawa na mabonde mabonde, mara pengine imeinuka, pengine imefyampa. Lakini hiyo pia kufyampa kwa keki inasababishwa na moto pia unaweza kuchangia. Kwa hiyo nitachanganya vizuri kabisa, huku tayari nishaandaa lile sufuria langu kwa ajili ya kupikia hiyo keki. Sufuria langu litakuwa kama hivyo, ambapo kwa ndani nimepaka Blue Band pamoja na unga, ili keki yangu itakapoiva isije ikanata kwenye sufuria. Nikiitoa tu itatoka kwa urahisi. Kwa hiyo keki zangu zitakuwa kama hivyo. Mimi niitumia tu jiko la mkaa kupikia hizo keki. Usichanganye na hiyo rangi. Keki yangu imeiva vizuri kabisa hadi ndani. Ningeweza kuipasua lakini ni oda nimepewa na mtu, kwa siwezi kukata keki ya watu. Kwa hiyo usisahau kushare, kusubscribe pamoja na kulike video yangu. Karibuni sana.